Kuna uwekezaji unafanya sasa hivi iTable.
Yeah.
Yeah, unasema ilikuwa imeifunga kidogo.
Kwenye matengenezo.
Yeah. Ikoje sasa hivi na matarajio kufungua lini na kwa nini ilikuwa matengenezo?
Hiyo ni matengenezo na ilifungwa kwa kitu kwa nia nzuri, sio kwa ubaya. Kwa sababu ni kitu ambacho nafanya kazi kubwa, ofisi ilikuwa imetrended. Ilifika muda kazi zilikuwa nyingi. Inspired ya watu, watu walikuwa na appreciate, kazi zilikuwa nzuri, lakini ubora wa kazi ulikuwa uendana na mazingira. Kwa hiyo tubadilishe na tutengeneze mazingira mazuri, tukuze studio, tutanue booth, chumba tukitanue, lakini kizuri zaidi ambacho naweza kuzungumza kwamba kila kitu kiko sawa.
Okay.
Kila kitu kiko sawa, tuko kwenye marekebisho mazuri, tuko kwenye renovation nzuri kwa sababu ya kuwatengeneza watu muziki mzuri na kazi nzuri.
Lini inafunguliwa sasa?
Tumefunga takriban mwezi mzima, lakini sasa mpaka kama 2 weeks tuifungue studio. We open.
Okay.
Endelea kufanya kazi, naweza kufanya kazi. So I believe in everything it's going to be fine. Kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Okay, investment iliyofanyika sasa hivi kwa sababu unajua sasa hivi vifaa ni gharama, dola imepanda, hali ikoje sasa hivi investment iliyofanyika?
Investment ni kubwa. Obviously unajua hata ukitumia 200 ni pesa. Haijalishi unatumia shilingi ngapi, haijalishi unatumia kwa namna gani. Hata ningetumia 500 bado still ni hela. Kwa investment ni kubwa, investment ni kubwa kwa sababu nataka kutengeneza mazingira yanayofanana na kile kitu kinachohitajika kwenye passion ya muziki. And mimi ni mwanamuziki, obvious. When you talk about Barnaba, you're talking about good music, good sound, good equipment, kila kitu ambacho kiko sawa kwenye muziki. Inspiration ya muziki, unamzungumzia mtu kama Barnaba. So nimetaka kufanana na ile condition, coverage ya watu wanavyonisikia, wakutane na hayo mazingira.
Okay.
Kwa hiyo sitaki kusema nimetumia shilingi ngapi, sitaki kusema nimetumia nini na nini, sitaki kusema nimefanya nini na nini. Lakini vitu ni vingi vizuri, na kwa sababu kufanya tu muziki mzuri na kuwatengeneza watu kitu kizuri. Kwa investment ni nzuri kulingana na uwezo wa kazi ambayo naifanya.
So investment sasa hivi imefika kwenye gharama ya shilingi ngapi sasa hivi?
Huwa sipendi kutaja gharama, naulia tena. Gharama hata ningetumia 500 ni gharama kwa sababu ni hela. Lakini mimi ni mwanadamu ambaye na spend pesa ili niwekeze pesa. So nimetumia gharama, nimewekeza, sijatupa pesa.
Vipi bei zitapanda sasa hivi?
Bei kupanda ni must. Kwa sababu muziki umetoka kwenye music industry kwa music business.
Okay.
Na mimi sitopandisha bei kwa kumpandisha mtu, kwa hiyo mradi tu tupandishe kwa sababu rent ya dola imepanda. Hapana, as usual na kazi yangu nafanya vizuri. It depends na place ambayo utakuwa unajoin. And I believe in myself, I know what I did. Kazi zangu ni nzuri. Naamini kwa coverage ya mazingira ya kazi ambayo natengeneza, nikicombine nitakuwa nimecharge kitu kizuri na nimetengeneza muziki mzuri zaidi. So kila kitu kiko sawa, yani kwenye definition ambazo zinahitajika.
Okay. So nje ya high table sasa hivi kama Barnaba, kuna kazi imetoka hivi karibuni na ya Wanifaa na inafanya vizuri.
Wanifaa.
Tumeona promotion yake hata kama ulivyoianza ilikuwa ni kubwa sana. Kwa nini umekuwa na sasa hivi na tofauti na ngoma zako zilizopita promotion? Kwa nini umekuja kimtindo huu sasa hivi?
This is Barnaba Boy. When you talk about Barnaba Boy, you're talking about branding. Mimi ni msanii mkubwa katika legend wa Bongo Fleva, vijana waliochipukia. I am a legend wa vijana wa Bongo Fleva. Kwenye kufanya muziki mzuri, kama nilivyokuambia hapo awali, muziki umetoka kwenye kuwa music industry kwa music business. So kama unafanya music business, lazima utengeneze product yako na uifanye kwenye hali ya usawa. And unapofanya biashara moja ambayo inafanya na watu zaidi ya wawili, lazima ucombine na uifanye biashara yako ionekane bora kuliko watu wengine. And that's why nimeamua kubadilisha branding, kukuza branding. Lakini napenda ninachokifanya, na huyu ni Barnaba, sio Barnaba yule. Ndani yangu ni kuvusha soko la muziki liende kwenye international, kumtengeneza Barnaba kama brand ambayo kila mtu atatamani kuitumia.
Okay.
And that's why nimeona promotion yangu
Video yake inatoka lini?
soon.
Okay.
At 2 weeks. Audio imetoka sasa hivi kama siku mbili tatu, lakini nafikiri naipa 2 weeks tu video itatoka.
Okay. Mmesha shoot au bado?
Usitoke. Kikweli sitaki kuzungumzia, nisha shoot baadhi ya vitu vingine vijaisha, lakini na mpango kumaliza na kusafiri. Nimeshoot nje ya nchi kidogo. Sasa mimi ni wapi wa director nani, kwa sababu believing watu wanahitaji video nzuri, wanahitaji kujua nani.
Okay.
Kwa sababu titles zitaonyesha nani amefanya na including na vitu vingine vitajua tu nani ambaye amefanya, lakini it's a beautiful video.
Video yako na Chameleone.
Ipo hilo swali nimekutana nao sana. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza bana, imekuwaje, wapi ni mbona project ya Chameleone imesha katikati, hatuelewi rent wala mwongozo wa hiyo kitu imekuwaje. My decide is hii project ipo. Kipindi namjoin Jose Chameleone nilikuwa nimepata kama opportunity ya kufanya naye wimbo. Lakini kipindi nakuja time 2 kumuinvite kwenye video nikamkuta yuko kwenye campaign ya Mo7. Kwa sio kitu kibaya, lakini video nakutunza ipo, itatoka kama cover acoustic, lakini ni one of the song ambayo itakuwa kwenye album yangu ambayo itaitwa 88.
Okay. Kuna stories ziko mtaani kwamba yani Chameleone amekuwa anasuasua kwenye kufanya video, kwamba anakuwa mgumu kufanya video au yeah.
Yangu mimi hapa Jose sio msumbufu.
Okay.
Katika wasanii wa East Africa ambao nimekutana nao sio msumbufu. Hajawahi sua. Kwanza Jose ndio one of the people kila kukikucha ananiuliza video vipi, what happened, what happened.
Okay.
Kwa depend na management yangu na uongozi wangu labda ndo tu delay kushoot video. Lakini baadaye kipindi anachotuulizia hiyo sisi tulikuwa tushamia project nyingine ambayo ni wanifaa. Nakumbuka mimi natoa album mwaka huu ambayo itaitwa 8888. Kwa project hii ilibidi isimame na kutuza ilipotoka katikati kwa sababu ni opportunity ambayo ilitokea. Tuli cancel project zingine za album, tukapisha project zingine ziendelee. Lakini as usual kulikuwa kuna vitu vinaendelea. Kwa sio msumbufu, wasimsingizie na ikata
Sio msumbufu kama watu wanavyosema.
kabisa. Labda kwa wao, sio kwa
Album imekamilika sasa hivi?
album imekamilika and tuko kwenye Reverb Nation, tuko kwenye kumaliza kazi zingine za hapa na pale, tuko kwenye kuimarisha, tuko kwenye kufanya accommodate, tuko kwenye kufanya mastering na mixing za hapa na pale ili kutengeneza muziki mzuri na generation zote. So kila kitu kinaenda kwa sawa, lakini kwa sababu tunataka kufanya kitu kizuri. Lakini albamu imekamilika, tuko kwenye kuongoza, kwenye kui contribute, kuangalia nani atapewa, tutaiuza vipi. Invest maker atakayeingia ata invest nini, sponsor atakayeingia ata sponsor wapi, tutammention nani. Lakini kizuri zaidi albamu yangu nataka iende kwa kila mlengo wa aina. Wale chini apata albamu yangu, katikati apata albamu yangu, wa juu pia apata albamu.
Okay. Kutoka kwa Barnaba sasa hivi tutegemee muonekano upi na uwakilisho upi wa product za Barnaba sasa hivi? Binafsi kama Barnaba.
In Africa Barnaba kila kitu kiko sawa. Safari sitaki kuzungumza mambo mengi. Watu wasubiri tu waone nini nafanya. Lakini kizuri tu nimejipanga kufanya muziki mzuri, nimejipanga kuwafanyia watu kitu kizuri. Kwa sina maneno mengi ya kuzungumza nitafanya hichi na hichi. Watu waendelee kusubiri.
Oya, tupige.